Nisema mimi nashangaa kwa kitu kidogo kama hiki kimefanya kimekuwa kikubwa sana. Mimi nimeangalia waliosema viongozi mbalimbali pamoja na Bashiru. Niliona ya Bashiru ile alikuwa anatoa hoja yake kwamba wakulima wadogo wadogo hawa hawana cha kusifu ama kushukuru, lakini wadai, maana wanayo matatizo, wadai haki yao. Sasa hiyo ni hoja ya kawaida tu, ingekuwa ni hoja tunaanza kuijadili, lakini sasa imegeuka, imekuwa kama ugomvi kati ya viongozi. Mimi sielewi kwa nini imekuwa hivyo. Nchi hii tunapitia katika kipindi kigumu cha uchumi na ni dunia nzima ina matatizo sasa. Kwa hiyo nchi zote na watu wote wana matatizo ya kiuchumi, lakini lazima tukubali katika jamii yetu kuna baadhi ya makundi wana matatizo makubwa zaidi. Ukichukulia wakulima wadogo wadogo wana matatizo makubwa tu. Ukichukulia wafugaji wana matatizo. Ukichukulia vijana ambao hawana ajira wana matatizo. Hata ukichukulia watu wa kawaida hawa machinga wana matatizo, hawana uhakika wa mazingira yao ya kufanya kazi. Nadhani haya ndiyo tungezungumza tu mambo hii kurukiana tu, maana sioni kama wanazungumzia juu ya hoja yenyewe. Wanazungumzia nadhani kama kosa kwamba amewaambia wasisifu ama kushukuru, wenyewe wakazanie kutetea haki zao. Mimi sioni ubaya wa hilo.
Na pengine sasa, kwa sababu kauli hizi zinaleta mpaka taharuki kwa wananchi ambao wengine ni wa viongozi wanajibu hoja kama hii, ina maana gani hasa kwa taifa la Tanzania ambalo bado linaendelea kujikwamua katika kuendelea kuimarisha uchumi wake?
Nadhani tungekuwa watulivu. Ni kweli serikali inafanya kazi nzuri, rais anafanya kazi nzuri, nchi ilikuwa iko katika matatizo, amechukua hatua, nchi imetulia sasa. Lakini hiyo haina maana kwamba kila kitu kusifu. Hapana, kama kuna hoja tuiangalie. Na nadhani niliona mmoja, nadhani walikuwa viongozi juu wa Mtwara wakisema hawakubaliani na Bashiru kwa sababu serikali imefanya mambo mengi ya kusaidia kilimo. Sawa, tunajua serikali inafanya mambo mengi, lakini wajua wakulima wale bado wakulima wenyewe hivi karibuni waligoma kuuza korosho zao kwa sababu bei ni ndogo, gharama ni kubwa, bei ni ndogo. Mimi nadhani haya ndio tunazungumza badala ya na kwamba hawa ni viongozi wa nchi. Mimi nilifikiri watakuwa wanatetea wananchi zaidi, lakini naona kama wanatetea serikali zaidi. Sasa mimi nadhani tusiwe kama wana tofauti zao huko, wao wasizifanye ni tofauti za kitaifa.
Sasa kwa sasa nini ambacho kinatakiwa kufanyika katika kumaliza labda mjadala ambao unaendelea?
Mimi sioni kama tunasaidia nchi kuanza kusema huyu awajibike kwa sababu ya mawazo aliyotoa. Hivi mtu akitoa mawazo yake imekuwa ni kosa. Na wakati mwingine nimeona hata wanavyo dharau ile nafasi aliyonayo ya ubunge, kwamba huyu ni wa Ikulu. Huyu ni mbunge, ni mbunge kama mbunge wengine, sio kwamba ameteuliwa ili atetee Ikulu. Ukiangalia katiba imeweka namna wabunge wanavyopatikana. Wapo wabunge ambao wanachaguliwa na wananchi kwenye majimbo yao. Wapo wabunge wa viti maalum, wapo wabunge wanaoteuliwa na baraza la wawakilishi, na wapo wabunge wanaoteuliwa na, ni utaratibu wa kikatiba, na rais amepewa vigezo, ni wajibu wake complete. Akishateua mbunge, yule mbunge alikuwa sawa sana mbunge yote yule, anakuwa ni anatumikia umma. Mimi nilipo kwanza niliteuliwa na Mwalimu kuwa mbunge, kisha akanifanya waziri wa sheria. Hakuniambia kwamba kazi yangu ilikuwa kutetea Ikulu. Ama mzee Mwinyi aliniteua akanifanya waziri mkuu, hakuniambia kazi yangu ilikuwa kutetea Ikulu, ilikuwa kushughulikia matatizo ya wananchi.
Sasa hii hali ya kudharauliana, kuna wengine wanaona wao ni wabunge muhimu zaidi kuliko wengine, si kitu kizuri, kizuri hata kidogo.
Na pengine uhai wa uhuru wa watu kujieleza kwa kauli kama hii kwamba ukiongea na kukosoa pengine unaonekana kwamba wewe ni msaliti. Unasemaje hasa kuhusiana na hili?
Hilo ndio linanipa wasiwasi. Ningefikiri mtu akitoa mawazo twende kwenye hoja yake badala ya kumshambulia binafsi. Hii nadhani hapa tunapotoka kidogo ni vizuri tu tunaangalia hoja, na mimi hoja hii ya wakulima wadogo wadogo kwamba wanayo matatizo na waendelee kupaza sauti zao, mimi nadhani ni hoja ambayo tungeizungumza.
Pengine sasa unashauri nini hasa kwa wanasiasa na wale ambao labda sasa mtu ataogopa kutoa maoni yake kwa sababu anaona kwamba atapingwa na kuambiwa labda kauli ambazo pengine zitamdhoofisha kisiasa?
Mimi nadhani kama ninavyosema, wao ni viongozi, ikitokea hoja waijibu kwa hoja. Hiyo tu ndio itatusaidia.